Ambazo zinaendelea sasa hivi, tuliweke hili sawa kwamba FAYMA amerudiana na Rayvanny. Hii imekaaje?
Wewe umezisikia wapi? Mbona mimi
Ni baada ya ile video inayokuonyesha wewe na baba mtoto wako mkisherehekea siku ya kuzaliwa ya mtoto wenu.
ni kawaida, sisi kila mwaka tunasherehekea siku ya kuzaliwa ya mtoto wetu. Sidhani kama kuna utofauti wowote hapo. Yeah.
Kwamba Rayvanny na FAYMA hawajarudiana.
Sasa sijui kama yeye mwenyewe ungemuuliza Rayvanny kwamba hilo swali nahisi angelijibu vizuri. Mimi ni mhusika, lakini kwa sababu vitu unavyoviongea ni vigeni, kwa hiyo sielewi.
Lakini wewe pia ni mhusika. Kwa hujarudiana naye kabisa.
Sielewi, yani sielewi jamani.
Na FAYMA yuko kwenye mahusiano na nani sasa hivi? Tunamuona ni mtu ambaye anajificha kama hayuko kwenye kwa Rayvanny. Ni nani ambaye ana?
Sielewi pia, yani hata sielewi. Mimi mwenyewe sielewi.
Ilikuwaje siku ambayo uliamua kuandika ujumbe kwamba ulipitia maisha fulani hivi ambayo kwa kipindi fulani yani kuna namna kuna vitu vilichukia. Ilikuwaje ukaandika vile?
Of course kwamba niliandika vile sikuwa na maana hiyo watu walipoipeleka, nilikuwa na maana kwamba mimi ni msichana nimepitia vitu vingi ndani ya umri wangu mdogo mpaka hapa nilipofikia ni hatua kubwa. Sikuwa naweka kwenye maana ya mahusiano wala familia.
Okay.
Yes, ni hatua ambazo nimepiga mimi mwenyewe za mafanikio.
Okay, sawa.
Yeah.
Tunataka ushare kidogo na mashabiki zako kwenye changamoto ambazo unakutana nazo. Hii changamoto unaiwekaje? Ulikuwa unajisikiaje kipindi ambacho ulikuwa mbali na Rayvanny?
Sijui kwani mimi nishaikuwa mbali naye? Sijui.
Nataka kufahamu sasa.
Sijui kwa kweli, hakuna changamoto yoyote. Sijui, yani mimi mwenyewe sielewi.
Hivi ukikutana comment kama hii kwamba da, mimi ningefanyiwa kama ambacho alifanyiwa FAYMA, yani mwanaume wangu atembee na mwanamke mwingine afu arudi kwangu, mimi ningekataa kabisa.
Kipi alichokifanya?
Ungelikuwa
Sijui kipi nilichofanyiwa.
yani Rayvanny kurudi kwako na ukampokea.
Karudi, jamani, yani sielewi chochote.
Okay, FAYMA, kama hilo ulielewi tulizungumzie hili hapa.
Aha.
Ukaribu wako wewe na Aslay kwa sasa hivi umekaaje?
Oh my God, Aslay kwa ajili sijawahi hata kuonana naye kwenye maisha yangu, sijawahi.
Yes. Hujawahi kuonana naye?
Yani sijawahi hata kumuona hivi. Yeah.
Kulikuwa kuna tetesi kwamba mlikuwa karibu, lakini uliposikia zile issue za Aslay na ule jamaa Mieyusho mkazinguana tena.
Na hizi habari ndo kwanza nazisikia hapa. Yeah, yani mnaniambia nyie.
Kwa hiyo Juma Lokole alidanganya.
Nani Juma Lokole ndo aliongea hivyo? Seriously? Juma Lokole? Nahisi mkamuulize vizuri maana yake
Sawa, FAYMA, wewe ni binti wa kike, tunafahamu hilo, na kuna umri ambao umefika sasa hivi kama mwanamke, kuna vitu ambavyo utakuwa unahitaji kutoka labda kwa upande wa kiume. Una matarajio gani kuwa kwenye mahusiano au bado upo upo?
Nipo kwenye mahusiano tena serious relationship, yeah.
Nini kinafanya sasa unasema kwamba sasa hivi hutaki kuweka mahusiano yako wazi?
Ikifika muda mtaelewa, lakini niko kwenye mahusiano, yani nipo always kwenye mahusiano, sijawahi kutokuwa kwenye mahusiano.
Mahusiano ambayo yako serious tunategemea yakazaa ndoa na familia. The Jaydan amekuwa sasa hivi tunamuongezea mdogo wake na tunaolewa lini?
Kila kitu kinawezekana.
Mwaliko, umeuchukuliaje mwaliko kutoka kwa Hamisa Mobetto kuja kwenye event kubwa ya leo?
Nimechukulia vizuri kwa sababu nimeona kwanza amenipa heshima kwa kunialika, yeah. Ameona ninaweza nikamsupport. Yeah.
Sawa, tunafahamu wewe sio msanii wa muziki lakini unazifahamu nyimbo nzuri. Unajua huyu anajua kuimba au huyu ni Ayusho. Unazungumziaje kwanza uwezo wa Hamisa Mobetto kwenye upande wa muziki?
Anajua kuimba, anafanya vizuri. Yeah, ndio maana amefanya kitu kama hiki.
Okay.
Yes.
Sawa. Unategemea nini kwenye EP ya Hamisa? Maybe alisha kukutafuta akakusikilizisha baadhi ya ngoma au kuna chochote ambacho unafahamu kuhusiana na ngoma zake?
Kwa kweli sijapata bahati ya kuzisikiliza ngoma zake, but I'm sure zitakuwa ni nzuri. That's why kaweza kuwakusanya watu wote, tuko hapa kwa ajili yake. Yeah. Kingekuwa ni kitu kibaya sidhani kama angeweza kutukusanya watu wote. Ni kitu kizuri obviously.
Nimwambia you can do better. Na mimi ni mtu ambaye na support watu from the scratch, from the yani zero to our numbers. Kwa mfano Shilole pia watu walimcrush, Blue Diva watu walimcrush, na hao mabinti wote nakutajia, one of the best bridge participation. Mimi nimeparticipate kwa ground kubwa sana, na mara nyingi napenda kusupport mabinti, na ndio maana unaona wengi wananiita mzee, baba, mopao, daddy hivyo. Kwa hiyo nilikuwa na kazi somewhere, Miss Tanzania, and I'm done. Nilikuwa nipita kwa Beka pia nimedelay kidogo, lakini I'm here kuja kumsupport, kusikiliza na kumuunga mkono as a woman, lakini pia binti anayefanya vizuri on different angles, modeling na mambo mengine kadha wa kadha.
Okay, sawa.
Mmoja kati ya wasanii ambao wanajua muziki vizuri kabisa ni Barnaba Kibafa.
Naam.
Muziki ambao anafanya Hamisa Mobetto, unamwona wapi pengine atakuwa ni mwendelezo zaidi na zaidi, watu tuzidi
You know, hamnaga kitu kigumu duniani. Hauwezi kuwa fundi kinyozi kama hauishi saluni. Hauwezi kuwa msusi kama ukae na wasusi. Kwa hiyo ajue sana, sijue sana, anajua wanaosema ajui. Kila mtu anaruhusiwa kujaribu kwenye maisha. Na duniani lazima ujue kuna vitu vinaitwa pop star. Sio watu wote wako original kwenye fani wanazozifanya. Kuna vitu vinaitwa commercials. Yes, ndio maana tuna macomedy, tuna waimbaji, tuna marapa, tuna different angles and artists in this game. Kwa hiyo Hamisa ukitoka kwenye character yake pia she's a model. Ana reflect kwenye vitu vingi sana. Ni kimvuli cha mapambo vitu vingi sana. From branding, fixing, anafaa kwa kila kitu Hamisa. Hamisa anakaa kwenye kila kitu. Hamisa anaweza kaa kwenye benki fulani kapendeza. Hamisa anaweza kaa kwenye tangazo fulani la mtandao fulani wa Telcom akapendeza. Kwa hiyo mimi naamini Hamisa anafanya vizuri. Alipokuwa na sasa anafanya vizuri. Anajitahidi sana sana sana. Na
Katika EP ya leo Barnaba amehusika pengine kuweza kuandika moja kati ya ngoma ambazo Hamisa ameweza kuzifanya.
nadhani tuko exclusive, tusubiri ndani tutasikia huko.
Sawa, la mwisho Barnaba, ulisema kwamba ilikuwa ni ndoto zako kufanya ngoma na mama Khadija Kopa.
Yes.
Tomorrow. Tunataka utupe vipi mrejesho mpaka sasa hivi umefikia wapi na vitu hizo?
Nadhani teaser zinaendelea ile CD 18 semeona. So we coming and everything, it's going to be pumping. Mambo mazuri yanakuja.
Mpaka umefika hapa na mimi nimeweza kupewa mwaliko rasmi EP ya dada yako Hamisa Mobetto.
Yeah.
Tarajia pengine itakuja kuwa inakwenda kuwa EP ya aina gani hasa? Unatarajia kuona vitu gani hasa humo ndani?
Kila msanii anapofanya jambo lake lolote anatarajia katika ukubwa. So mimi pia nipo katika kumwombea dua Hamisa Mobetto katika jambo lake liende katika ukubwa, EP yake ipendwe, lakini pia nategemea kuisikia zaidi. Hapa na hamu ya kuisikia zaidi.
Okay.
Yes.
Kayumba ni msanii na unafanya vizuri. Wewe katika masuala mazima ya EP labda upo katika michakato, labda pengine tutarajie tukaona kwamba unatoa EP ama
Mimi niliachia EP yangu inaitwa Sweet Pen, ila siku launch, na sababu za kuto launch nilitaka ili niwe na kitu cha tofauti katika albamu yangu, sababu nipo mbioni kuandaa albamu yangu, so nikaona nisilaunch EP, nije kulaunch albamu moja kwa moja. Yes.
katika industry music tunaona wadada wengi sana wanafanya vizuri. Unaona kitu gani cha utofauti kwa Hamisa Mobetto?
Ana uthubutu. Yeah, ana uthubutu, lakini pia mwanzoni alipoanza tuliongea vitu vingi, lakini ni mtu ambaye anaonyesha kabisa ana juhudi mpaka leo anakusanyisha watu wengi hapa, ujue ni mtu ambaye anaona vision yake wapi anataka afike, so tumsupport. Yeah.
Okay, watu wanakuona leo katika EP ya Hamisa Mobetto, pengine tutegemee collaboration katika hii listening party ambayo tutaisikiliza. Kuna ngoma yako kati ya Hamisa?
Ni swala nganye, mimi sijafanya ngoma na Hamisa, ila ni mapenzi yangu tu kuja kumsupport dada yangu basi. Yeah.
Maua pia ametoa kazi yake jana, nadhani pia umepata nafasi ya kuisikiliza.
Yeah.
Labda umewahi kupata nafasi pia ya kusikiliza kidogo japo kutoka kwa Hamisa Mobetto sijui?
Sikupata bahati ya kusikiliza EP ya Hamisa Mobetto, lakini mimi all in all kwamba tunatamani kusikia tunatamani kuwaona wasanii wa kike wengi wakifanya vizuri. Tunaona sisi wasanii wa kiume tupo wengi sana katika industry, so tunatamani pia kuwaona wasanii wa kike zaidi. Tunavyoona kama Hamisa Mobetto anathubutu kufanya vitu kama hivi, tunaingia moyo kuona sisi kesho na kesho kutwa tutapeleka international wasanii wa kike ambao watafanya vizuri zaidi. Yes.
Okay. Inakupa picha gani kuona wasanii sasa wameamka kwenye kufanya EP na albums? Nadhani umepita pia kwa Beka kwa sababu nimeona ulialikwa pia pale.
Yeah.
Inakupa picha gani wewe kama msanii pia?
Ndio heshima. Msanii ili uwe na heshima lazima uwe na album. Kwa nafikiri watu wengi au wasanii wengi sasa hivi wamegundua kwamba heshima ya msanii lazima uwe na album. Kuna collaboration nyingi tunakosa labda za nje kutokana na tuna album na vitu kama hivyo. Tunaulizwa, tunaomba collaboration, vitu hivyo tunaulizwa kwamba una album, tusikie album yako na vitu kama hivyo. Kwa unaona kabisa okay, kumbe album ina umuhimu wake. Yeah. So nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufungua akili zaidi wasanii wa Tanzania, lakini pia platform tofauti tofauti kusupport kitu ambacho tunachokifanya. Yeah.
Kayumba, unafikiri wasanii wa kike waga wanafeli wapi? Wanakuja wanafanya vizuri, lakini pia mwisho wa siku tunaona wanapotea, hawawi na mwenendo Mzuri kama nyimbo kwa wasanii wa kiume.
Wasanii wa kike wana changamoto nyingi sana sana. Hata mtoto wa kike na mtoto wa kiume wanavyokuwa, unaona kabisa mtoto wa kike anakuwa na changamoto nyingi sana mpaka kukua kwake, mpaka aje kupata kujifahamu. So niseme tu kwamba sio jambo la kulaumu wanawake, ila ni kuwaombea tu dua na kuwa support basi. Yeah. Asante.
Shukrani.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.